Kama unaweza ukawa na chombo kama hichi imara na kinaweza kikatoa mikopo kikasaidia watu, kikawa na programu nzuri za manyumba na nini. Sasa unatafuta nini? Nilisema siku ile tunaweza tukazikimbilia hizo benki au financial institution nyingine, lakini cha kwako ni cha kwako. Wewe ukiwa mwanachama wa SACCOS ya Bandarini, maana yake wewe pia ni mmiliki.
Sahihi kabisa.
Sasa niambie, hivi sasa umeenda kukopa, sitaki kuzitaja hizo benki. Je, wewe ni sehemu ya hiyo benki? Wewe ni sehemu ya hiyo benki?
Hapana, hapana.
Hapana. Lakini wewe una hisa zako kwenye Bandarini SACCOS, wewe ni owner na decision maker kwenye hilo jambo. Na kitu fulani kinaitwa sasa hivi mzao, mikopo nini, umiza, nyonya damu, watu wanaumia.
Ya kunyonya damu
Kweli sio kweli?
kweli.
Watu wanakopa katika taratibu ambazo sio rasmi. Kwa nini unaenda huko? Ni kwa sababu yeye sio mwanachama wa Bandarini SACCOS.